Karibu sana. Pita ulale. Nishachoka.
Sawa.
Vipi? Pita ulale.
Usijali, nitalala.
Usiku mwema.
Wewe sio mtu mbaya, ila unaendekeza tamaa.
Jamani, asubuhi asubuhi tu.
Halo?
We nani unapiga simu asubuhi hii?
Sengo hapo.
Sengo. Mbona unaamka mapema hivyo?
Hivi unajua jana nimekaa siku nzima nasubiria simu yako rafiki yangu.
Pole. Nilikuwa na mambo kidogo. Lakini nimeshajua alipo Mwasi.
Ah. Kweli?
Ndio. Ila nataka pesa zangu kwanza. Maana yeye sikuamini mshikaji wangu yule.
Hebu acha utoto Pude. We kama ushapajua alipo Mwasi, nipeleke, nihakikishe, kisha nikupe pesa yako.
Oya. Mi sio mwenye shida. Hapo mwenye shida ni wewe. Utachukua maamuzi.
Sawa. Basi leo jioni tuonane. Nikupe pesa yako kisha unipeleke.
Oh. Wala usijali. Hakikisha unakuja na pesa yangu taslim. Sitaki mambo ya kutumiana kwenye simu.
Sawa. Basi leo jioni nitakuja nyumbani kwako nikuchukue.
Okay, sawa.
Haya. Asharara.
Vipi? Uko tayari?
Ndio. Mimi niko tayari, tunaweza tukaenda hata sasa hivi.
Sengo, naomba nikusisitize kitu.
Sema.
Nahitaji mganga wa kweli. Sihitaji mganga ambaye anaipiga ramli kwa kukisia. Nahitaji mtu ambaye anajua nini anafanya.
Mimi nalijua hilo. Na ndio maana nakupeleka kwa huyo mtu. Yaani tukienda wewe mwenyewe utamuona.
Ni vyema kama itakuwa hivyo. Maana ya mambo yanakoelekea yanazidi kunichanganya sana.
Ndugu yangu, usiwe na wasiwasi sana. Tukienda huko tutajua yote yanayoendelea.
Sawa. Lakini pia nilikuwa na jambo la msingi sana. Nilikuwa naomba mambo yote ambayo nilikuhadisia usiku usiyasambaze sehemu yoyote.
Kwa hiyo Kakoso ndugu yangu, yani umenichukuliaje? Mambo yako wewe mimi sina sababu ya kuyasambaza.
Sawa, nitashukuru.
Okay,
Amka.
Mbona kama nilikuacha hapa hapa usiku? Vipi? Umelala hapo nini?
Hapana. Nililala chini ila nimewahi kuamka na nimekuandalia chai.
Umeniandalia chai?
Ndiyo. Na mayai mawili. Tayari vipo sebuleni.
Oh. Najihisi uchovu. Kichwa kinauma kwa mbali. Ila usingejisumbua.
Wala hata sio usumbufu.
Lakini kwa nini uliamua kulala chini na usingelala hapa kitandani? Mimi ni mwanamke mwenzio, umehofia naweza nikakufanya nini?
Sikuona kama ni sahihi kukuchukulia nafasi yako.
Ungelala tu bwana. Mimi sina madhara yoyote yale.
Asante sana kwa ukarimu wako dada Mwasi.
Mwasi? Umejuaje jina langu?
Uliniambia jana usiku.
Basi nitakuwa nimegafirika. Nilisahau kama nikutajia jina jana usiku. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Wandera.
Wow. Jina lako zuri. Na linaendana na uzuri wako pia. Kiukweli nimefurahi sana kukufahamu.
Na mimi pia.
Leo sitotoka kwenda sehemu yoyote ili tupate muda wa kufahamiana kwa ufupi na tupige story pia. Lakini pia asante kwa kuniandalia chai. Najua itaniokoa.
Usichelewe. Chai yako itapoa.
Asante sana Wandera kwa ukarimu wako.
Hamjui mnachoshindana nacho na gharama yake ni kubwa.
Unataka kumaanisha nini? Maana mhusika hapa ni mmoja. Sengo ni msindikizaji.
Hivi mnadhani naongea vitu vya kutunga? Wote mko ndani ya hili jambo. Hata kama nyinyi wenyewe hamjui, tamaa imetapakaa.
Mkuu, mimi nilikuwa naona tungeanza na hilo swala la kuibiwa kwa maiti. Na ndio kitu kilichotuleta hapa. Au mengine ungeachana nayo tu.
Hakuna maiti iliyoibiwa. Na hakuna mtu aloiba hiyo maiti.
Lakini mbona nikuta kaburi lipo tupu?
Kwa sababu kulikuwa hakuna maiti.
Sengo, ndio maana nilikwambia nahitaji mganga wa kweli, sio mganga anaongea vitu visivyoeleweka.
Si uliambiwa uzike maiti na sanda nyeusi, sio? Na uliambiwa uzike na nusu ya mali. Unadhani maiti inahitaji mali ya nini?
Kwa hiyo unajaribu kusema nini? Unataka kusema Wanda hajafa?
Wanda hawezi kufa. Ili afe itakiwa ufuate masharti yote aliyokupa, ila wewe umeyavunja. Sasa basi, kitu ambacho mmekianzisha kishaanza kuamka.
Tafadhali, unamaanisha nini?
Siwezi kukusaidia. Inahitajika mtu mwenye elimu zaidi yangu. Kile mnachojaribu kupambana nacho kimeishi zaidi ya miaka 100.
Tafadhali niambie japo kwa ufupi. Unataka kumaanisha Wanda yupo hai?
Yuko hai na kuna sehemu yupo. Akimaliza kufanya matambiko yake utaweza kumzika tena.
Tambiko gani?
Sina majibu ya uhakika. Inatakiwa patikane mtu mwenye maarifa na uwezo wa kunizidi mimi.
Mpaka umeongea hivyo, maana yake utakuwa unajua mtu anaweza kunisaidia. Tafadhali naomba unielekeze.
Wandera, unaishi wapi?
Mimi nimetokea mbali sana. Nimetokea kijijini.
Kwa hiyo yule mwanaume ambaye alikutelekeza usiku pale baa, mlikutana wapi?
Aliniambia nikija mjini atanipa kazi. Lakini baada ya kufika huku alianza kunitaka kimapenzi. Nilivyomkataa ndio hivyo akawa amenitelekeza.
Kulikuwa kuna mwanaume mshenzi sana na mkatili. Hivi mwanamke mzuri kama wewe, mwanaume anawezaje kukutelekeza sehemu kama hiyo? Pole sana dada yangu. Kwa hiyo unafikiria nini?
Kwa sasa nafikiria nini cha kufanya. Lakini usijali, mimi leo nitaondoka.
Hapana. Usiondoke. Ngoja mimi nikutafutie nauli ili nikusafirishe kwenda kijijini kwenu. Lakini ukisema uondoke na hauna pa kwenda, na ukizingatia wewe ni mgeni kwenye hili jiji, kuna wanaume washenzi na binadamu makatili. Unaweza kukufanyia kitu chochote kile kibaya kupata madhara, kitu ambacho nitajisikia vibaya sana.
Asante. Wewe ni mtu mwema sana kuliko mtu ambavyo anaweza kukuona kwa mara ya kwanza.
Wandera, kwani mtu akiniona kwa mara ya kwanza naonekana vipi?
Unataka kujua?
Ndiyo, nahitaji kujua.
Mtu akikuona kwa mara ya kwanza unaonekana mdada fulani hivi tapeli anayejali pesa kuliko kitu chochote.
Sasa mimi na wewe tumekutana tu jana, tena usiku, na ikiwa hatufahamiani kiundani, unawezaje kusema hivyo?
Ulilala, kwa hiyo nilipata muda wa kukuangalia.
Anyway, wewe ni mwanamke mwenzangu, nisingependa upate shida. Wandera, ikitokea ni mwanamume, mwambie sipo, mimi nitakuwa chumbani mara moja.
Mambo.
Poa. Karibu.
Asante. Mwasi nimemkuta?
Ndiyo, yupo. Karibu ndani.
Pude, mimi sikujua kama ni wewe. Nilikuwa nafikiria ni Sengo.
Sengo aliniambia kila akija wewe haupo. Nikajua tu utakuwa unamfanyia mchezo.
Pude, huyu ni Wandera. Niliondoka naye pale baa usiku.
Ah. Mimi nilijua utachukua mwanaume. Kumbe umechukua mwanamke mwenzako.
Pude, ni maneno gani hayo unaongea mbele ya mgeni? Kuwa na adabu basi. Ah?
Usijali. Ni utani mzuri tu.
Wandera. Samahani. Naomba utupishe kidogo na wazungumzo na mgeni.
Sawa. Mimi naenda kupumzika kidogo.
Tafadhali. Naomba ukalale kitandani.
Sawa.
Nipo serious. Sitanii. Umeanza tabia hiyo lini?
Pude, acha mawazo ya kishetani. Yule ni mwanamke mwenzangu. Amepata matatizo nisimsaidie? Au unafikiria nini? Au unawaza naweza nikamfanya nini yule?
Oh. Sawa. Naamini unajua kwa nini nipo hapa.
Ndio, najua.
Lakini kabla ya yote nataka kujua kwanza, kati ya wewe na Sengo kitu gani kimetokea? Maana nisije nikanunua kesi kubwa kwa hela ndogo.
Pude, mbona unakuwa kigeugeu sana wewe? Inaonekana mwanamke ambaye hauna msimamo. Wewe jana si tumeongea kila kitu na tukakubaliana. Unaniulizaje maswali ya kipumbavu kama hayo?
Mwasi, wewe na Sengo sio watu kutoa mamilioni kirahisi hivyo. Huenda kukawa kuna msala mkubwa, mimi nikaje nikaishia mikononi mwa serikali.
Sengo, yule mganga yupo sawa kwenye vitu vingi sana. Ameongea vitu ambavyo sije kumwambia mtu yoyote.
Kwa hiyo ndio unaenda kufukua kaburi la mkeo, si ndio?
Laiti kama usingenikutanisha na Mwasi, sidhani kama ningepitia haya yote. Mwasi ndio sababu ya mimi kwenda kufukua lile kaburi.
Kakoso, hebu acha kunitupia lawama. Yaani mimi kukutanisha wewe na Mwasi na wewe kwenda kufukua kaburi, vinahusiana nini sasa?
Tuachane na hayo.
Lakini hao ndio watuleta hapa kwa mganga. Na wewe ulidai nikutafutie mganga mzuri. Ndio yule sasa.
Ni sawa. Lakini kwa maelezo yule mtaalamu anaposema kumuona huyo mwenzake ambaye anamshinda uwezo anahitaji shilingi milioni 2. Tunawezaje kutoa shilingi milioni 2 ikiwa hatuna uhakika kama hili jambo analiweza?
Yule mganga ujue sio tapeli. Na kama angekuwa tapeli angekula pesa yako na angekudanganya. Lakini amekwambia ukweli pale aliposhindwa. Unalionaje hilo?
Ila kuna kitu kinanipa mashaka.
Jambo gani hilo?
Kwa nini amesema kwamba naona unahusika? Umefanya nini?
Unajua Kakoso, wewe huwajui waganga. Waganga wakizungumza huwa wanatumia mafumbo sana. Anaweza kaongea neno hili kumbe ana maana nyingine kabisa.
Sengo, usije kama umehusika kushirikiana na Mwasi kunibia pesa zangu.
Unaona nini Kakoso? Mbona unaamua kunivunjia heshima kama hivi?
Nimeuliza tu.
Yaani umeshika hela jana tu ghafla umebadilika. Na ushaanza kunitilia mashaka, si ndio?
Sina maana hiyo. Lakini pia pesa nilikuwa nayo muda mrefu sana. Sengo, naomba ongee na yule mganga. Mwambie nipo tayari kutoa hizo shilingi milioni 2 ili waweze kushughulikia tatizo langu.
Unanituma mimi tena? Kwa nini usiende kumwambia mwenyewe?
Tafadhali, nakuomba.
Hey, mwanangu, kushika hela kidogo tu mara unanituma, mara unanifokea. Alafu baadaye unakuja kunilaumu kwa makosa yako wewe mwenyewe unajua.
Kwa nini binadamu hawabadiliki? Nimejaribu kwa miaka mingi, lakini kila mara naishia kusalitiwa. Kakoso, nilikutegemea sana, lakini umeniangusha. Na sasa nitajikuta nafanya nisichopenda kukifanya.
Kuna dili alinipa Sengo la milioni 3.
Dili gani?
Kuna mshamba mmoja alitokea kijijini, alikuwa ni rafiki yake. Hivyo akanipatia hiyo kazi na nikaifanya kama ipasavyo. Lakini Sengo aliniambia ni dili la milioni 3. Lakini nikagundua jamaa ana pesa nyingi sana, zaidi ya zile ambazo aliniambia Sengo.
Zaidi ya kiasi gani?
Sijahesabu vizuri, ila kwa haraka haraka ni kama milioni 10 hivi. Kwa hiyo nilimpelekea Sengo milioni 3 ambayo tulikubaliana. Na baada ya hapo nilimpa milioni 2, mimi nikabakia na milioni 1. Na pesa nyingine yote iliyobakia niliondoka nayo.
Mwasi, wewe umepata zaidi ya milioni 10. Naona macho yako yanaongopa.
Pude, kama unaleta tamaa, niambie mapema ili nijue nini cha kufanya. Kwa sasa nina pesa nyingi sana, naweza kufanya chochote kwa wakati wowote. Naweza nikatafuta vijana na nikawatuma kazi yangu kwa watu ambao mnajifanya wabishi sana.
We nawe hautaniwi shoga yangu. Mimi nilikuwa napima mto kabla ya kuvuka kwanza. Ila mto ni mrefu kweli. Mwasi, naomba unipe tulichokubaliana kwanza ili nifunge hili domo langu.
Yaani mimi nakuletea mteja alafu unaniharibia mbele yake.
Sasa nimekuharibia nini?
Kwa nini unasema kama mimi nahusika? Unajua yule jamaa tayari kishaanza kunitilia mimi mashaka.
Sengo, rafiki yangu, pale sikuongea mimi, ni wazee.
Basi waambie hao wazee wako kama huyu rafiki yangu ndo ananiletea mimi wateja. Kwa hiyo akiendelea kunichoma mbele za watu, mimi nitakuwa sileti mteja unajua.
Wazee hawaambii cha kufanya.
Basi sawa, twende kwa huyo mganga wako. Lakini naomba uniambie hapa kabisa yani. Katika hiyo milioni 2 mimi napata shilingi ngapi? Kabisa nijue hapa. Nijue napambaniaje hili jambo.
Walichohitaji wazee ni kiasi iko iko, hakiwezi kubadilika.
Basi sawa. Jamaa yuko fresh anasema analipa hiyo hela. Kwa hiyo twende kwa mganga wako. Lakini sasa kaa chini na hao wazee wako waambie kabisa. Sawa. Kwamba vitu vingine wakiviona waviminyie, sio kila kitu wanaweka hadharani. Mimi nikiendelea kufanya hayo mambo nitakuwa sileti wateja.
Sawa, nitawaambia.
Ilele ile ile nyangorogoso. Ilele ile nyangorogoso.
Mama!
Asiyekufa MKE Asiyekufa
Vipi tena? Mbona tunashtuana kama hivyo? Hujua utakonitoa roho huko ndani.
Nimeota ndoto mbaya.
Pole sana mume wangu. Natamani nikuulize hiyo ndoto inahusu nini. Lakini nahisi jibu ni lile lile tu. Linamhusu Wanda. Hata sijui mwanamke enzi ya uhai wake alikufanya nini mume wangu. Maana tangu kifo chake ndoa yangu mimi haina amani kabisa. Na wewe umezidi kukaa sana nyumbani. Hebu toka basi nenda kwenye mambo yako. Yaani kukaa sana nyumbani muda wote sehemu moja ndio kuna kufanya unakuwa na mawazo ya ajabu ajabu. Muda wote unamwaza Wanda mpaka ndotoni.
Kwani hapa nilikaa au nililala?
Ni sawa. Najua unafahamu sana Kiswahili zaidi yangu. Ila bila shaka nadhani umenielewa. Haya, fanya safari.
Hodi hapa.
Asiyekufa mke.
Karibu.
Asante sana. Habari zenu?
Salama. Sijui wewe uko utokapo.
Niko salama. Samahani kwa kuwasumbua.
Wala usijali. Hakuna usumbufu wowote wewe.
Naitwa Melissa. Kuna ndugu yangu namtafuta, tumepotezana miaka mingi.
Asiyekufa.
Ndugu yako anaitwa nani?
Jina lake anaitwa Wanda.
Ilele ile ile nyangorogoso. Ile ile nyangorogoso.
Bila shaka mtakuwa mnamfahamu.
Asiyekufa mke, asiyekufa mke, asiyekufa mke.
Wandela, niambie kitu.
Kitu gani?
Una miaka mingapi? Nataka kujua nikuite mdogo wangu au nikuite dada yangu, nikupe heshima yako.
Mimi nina miaka 235.
Jamani, hebu acha kunichekesha bwana. Bibi kizee mrembo kama hivyo wewe? Ah, haiwezekani.
Kwa nini uamini?
Yaani kwa mimi ninavyokuona, nikikukadiria sana, una miaka 22, umezidi sana 25. Sasa wewe 200 sijui na ngapi umetoa wapi?
Watu wengi hawaamini mambo ambayo hawawezi kuyafafanua.
Aya bwana, niambie kweli, una miaka mingapi?
Basi acha niseme kwamba nimeishi kwenye uso wa dunia kwa muda mrefu.
Wandela, unapenda sana kuongea mafumbo.
Mafumbo yana faida.
Yana faida gani?
Yanafanya watu wajitazame vizuri. Kuna watu wanafanya mambo wakidhani hakuna mtu anayeyaona.
Umeanza kunichunguza sasa?
Hapana, nimetazama tu. Lakini kwa nilivyoona jana usiku, wewe sio mtu mbaya kama watu wanavyodhani.
Unahisi watu wanasemaje kuhusu mimi?
Kwamba unapenda pesa. Lakini si pesa ambayo inaweza kuharibu watu.
Kumbe
Tamaa.
Wandera, wewe ni mtu wa ajabu sana.
Nimekuwa nikisikia hivyo kwa muda mrefu sana.
Nikwambie kitu Wandera. Ukiendelea kuishi hivyo kwa mafumbo mafumbo, watu watakuogopa sana na utakosa marafiki.
Ulimzika kwa sanda nyeusi
Ndio.
na akakwambia ugawanye dhahabu zake mara mbili.
Ndio.
Na huwa unasikia sauti za nyoka mara kwa mara.
Ndio. Huwa inajirudia mara kwa mara.
Kwa maelezo ya ujamaa upo sahihi.
Sahihi kivipi? Naombeni maelezo ya kujitosheleza.
Alitaka kuzikwa na sanda nyeusi kwa sababu yeye si msafi.
Nini ambacho unamaanisha?
Ameshaua watu wengi sana kabla hujakutana naye, na maanisha maelfu ya watu.
Hapana. Wanda unayemzungumzia sio Wanda huyu ambaye namfahamu mimi.
Alikwambia umzike chini ya mti ili awe kama kimvuli kwa wengine, na alikwambia umzike na nusu ya dhahabu zake ili asiweze kurudi tena duniani. Haitakiwa azikwe kwa upendo na uaminifu.
MKE ASIEKUFA MKE.
Sawa. Naanza kukuelewa. Lakini kwa nini awe na masharti mengi kiasi hicho?
Sababu Wanda ni tofauti kati ya wewe na mimi. Sisi tumeumbwa na Mungu, yeye ameumbwa na binadamu kwa chuki na maumivu. Kwa hiyo hawezi kurudi kwa Mungu. Kwa lugha nyepesi, sio binadamu.
Asa ndo unanisa msobe msobe kama hivi na kumwacha mgeni nje wakati unajua kabisa ana shida na sisi. Tumwambie tu ukweli kama Wanda amefariki.
Tatizo lako wewe ni jambo unalichukulia kiwepesi sana. Muda si mrefu nimetoka kumuota Wanda. Na muda huo huo anakuja mtu kumuulizia Wanda. Uoni kama hapo kuna tatizo?
Asa hapo tatizo liko wapi? Tatizo nini yani? Kwani jambo la kushangaza mtu kuwa na ndugu zake wanamtafuta?
Ndugu gani? Wanda tunamfahamu. Miaka yote anaishi hapa. Alikuwa anaishi yeye na wazazi wake. Alikuwa hana ndugu yoyote yule. Na hata msiba wa wazazi wake hakuna ndugu alotokea akasema ndugu yake na Wanda. Leo hii kaburi la Wanda limefukuliwa, anatokea ndugu yake. Ndugu yake wichi na ndugu yake kutoka wapi? Yaani mke wangu, unganisha door to door. Unganisha hapa. Kuna vitu hapa. Mambo ya cessation generation ndo yanatokea hapa. Michezo hii.
Hivi mume wangu, unajua tatizo lako wewe? Eh? Tatizo lako ni kujiuliza maswali ambayo hayakuhusu. Mjibu mgeni alichokuuliza. Mwambie kile unachokijua. Haya mambo mengine hayakuhusu, achana nayo. Una shida gani?
Oh, sasa basi.
Mimi nafata ushauri wako kama wewe unavyotaka. Yu, malizana na huyo dada. Mimi sitaki kusikia chochote kuhusu hilo.
Haya, mbona ghafla? Wewe si ndio ulikuwa kimbele front wewe? Kuto kuchunguza habari za Wanda kama askari mpelelezi. Kimekukuta nini?
Ndio hivyo. Nimeshakwambia.
Enzi za wakoloni walipoanza kuingia Afrika Mashariki, kulikuwa na machifu waliopambana na kuwazuia katika njia mbali mbali, na njia mojawapo ilikuwa ni uchawi. Inasemekana huko Kivinje kuna chifu alijifungia kwenye mizimu kwa siku 100 akiomba msaada wa mizimu. Inasemekana alipewa uwezo wa kutengeneza roho zisizokufa kwa ajili ya kupambana na wakoloni. Chifu huyo alitengeneza wanawake 12 na Wanda ni mmoja wao. Aliamini wanawake wanafaa zaidi kufanya kazi yake kuliko wanaume, lakini kabla hajafanyia tambiko la mwisho la kuwafanya waanze kazi yake, chifu alirudi nyumbani kumsalimia mkewe. Alipofika akamkuta mkewe kitandani na mwanaume mwingine. Mwanaume huyo alimzidi chifu nguvu na kumuua, na viumbe yake 12 walianza kutangatanga duniani miaka na miaka bila kufa wala kuzeeka.
Samahani kidogo kwanza mzee wangu. Naona kama unanichanganya. Maelezo yako bado sijaelewa. Kwa hiyo unataka kuniambia Wanda ana miaka mingapi?
Ana miaka zaidi ya 200.
Yaani nimelipa milioni 2 kuja kusikiliza hizi hadithi za kutunga?
Kama hadithi za kutunga, maiti ya mkeo iko wapi? Na kwa nini alichukua maiti akaiacha dhahabu?
Yaani kiukweli sijui mnachojaribu kufanya, lakini hata sielewi nini ambacho mnakisema.
Siku iliyofukua kaburi na ndio siku Wanda alifufuka na ukaa siku 7 bila nguvu yoyote. Baada ya siku ya 7 anakuwa mzimu wa kisasi na atawaua wote waliohusika kuvunja masharti yake. Kisha atatafuta mwanaume mwingine wa kuanza naye maisha yake. Bila hivyo umwai wewe kabla hizo siku 7.
Wewe ndio ulisema tukutane hapa. Lakini cha ajabu umeniweka hapa nusu saa nzima. Ndio nini sasa?
Pole basi na wewe. Si unajua mishemishe mjini. Pesa zangu umekuja nazo?
Ya. Pesa yako ninayo kwenye simu. Huyo Mwasi yuko wapi?
Mambo ya kwenye simu mimi nishakataa Sengo. Mimi nataka keshi.
Pesa ni pesa Pude. Kama una taarifa zozote za msingi kuhusu Mwasi, na kuomba usinipotezee muda.
Mwasi najua alipo. Ila nataka pesa zangu kwanza.
Hapana. Nipeleke kwanza nimuone, kisha nikurushie hiyo pesa.
Unirushie pesa. Halafu baadaye muamala urudishe, sio? Sengo, nakujua vizuri.
Yaani wewe Pude, akili yako muda wote inawaza utapeli utapeli tu. Haya. Huyo Mwasi umempata kweli au unaniletea ngochela?
Najua Mwasi alipo na nimezungumza naye muda sio mwingi sana kabla sijafika hapa. Nikikwambia alipo, hiyo pesa sitoipata. Kwa hiyo wewe baki na pesa zako na mimi nibaki na taarifa zangu. Au nikienda kumwambia Mwasi jinsi unavyomtafuta, anaweza kunilipa ili nifichie siri yake.
Sawa. Unajiona mjanja umeshika kwenye makali au sio? Nipe namba yako nikurushie hiyo pesa. Ila Pude, Pude, I swear, ukiniletea ujanja ujanja sitakuacha. Nadhani unanijua vizuri. Nipe namba yako.
Namba yangu naijua, ni ile ile.
Angalia message.
Sawa, nisubiri hapa.
Nikusubiri hapa kivipi? Wewe unaenda wapi?
Sengo, biashara inatakiwa kuaminiana kwanza, hata kidogo tu, la sivyo haitafanyika. We nisubiri hapa.
Huyu Kakoso asipochukua maamuzi mapema lazima afe. Ili mradi tushampa maelekezo, hiyo sio kazi yetu tena. Najua sio kazi yetu tena, ila kuna fursa kubwa juu ya hili. Fursa gani? Viumbe kama Wanda, ukimfanyia tambiko maalum, una uwezo wa kumgeuza jini ambaye anaishi kwenye chupa. Kwenye chupa. Ukiweza kufanya hivyo na kuitafuta chupa hiyo na chumba kisafi cha kukaa, kila siku una uwezo wa kukuta dhahabu kwenye chumba hiko. Kwa nini? Kwa sababu chifu aliwatengeneza aitumia dhahabu na nyoka waliokufa. Kwa hiyo, kwa maana nyingine, wao ni dhahabu. Lakini mkuu, hilo litakuwa ni kosa. Haitakiwi tumfanyie hivyo binadamu. Sijakwambia tufanye, ila kuna fursa. Wanda sio binadamu. Kwa maelezo yako, walitengenezwa 12, au wengine wako wapi? Binadamu walipogundua siri yao, ndo hapo walipoanza kuwawinda kwa ajili ya utajiri. Inawezekana wamebaki wachache, kama sio mmoja tu.
Pude, mbona unipotezea muda namna hii? Ndio nini sasa?
Wewe si unamtaka Mwasi? Nenda kwake utamkuta.
Hebu acha utapeli Pude. Kama Mwasi angekuwa nyumbani kwake, isingekuwa na haja ya kukulipa ili nimpate.
Ndio maana nikataka pesa zangu kwanza. We nenda. Ukifika usigonge wewe. Mtumie hata mtoto wa jirani agonge badala yako. Wewe kaa pembeni ujifiche. Utamwona anafungua mlango vizuri tu.
Sikutanii Pude.
Kama nikienda nikikuta mambo yako tofauti, I swear nitakutafuta kwa udi na uvumba, na sitakutafuta kwa wema kama hivi.
Uwe na siku njema. Mwasi yupo nyumbani. Fanya haraka kabla hajaondoka kwenda kula bata na machawa wake.
Ne, Sengo.
Vipi Kakoso? Umeshatoka kwa mganga?
Yule sio mganga, ni msimuliaji wa hadithi.
Kwa nini unasema hivyo?
Tutaongea tukionana. Vipi? Umefanikiwa kumpata Mwasi?
Bado. Ila ndo namuendea alipo.
Sawa. Ila tafadhali naomba ujitahidi nizipate hizo pesa. Nikiwa na hizo pesa nitapata majibu ya maswali yangu.
Sawa. Wewe ondoa hofu. Na imani leo lazima tutampata.
Uko wapi kwa sasa? Kama vipi nikufate?
Haina haja. Mimi tayari nakaribia kulimaliza hili. Kama vipi wewe nisubiri tu.
Basi sawa. Sasa mimi nipo nyuma hapa kwenye chini ya umwembe hapa kwenye benchi. Kwa kama utakuja utanikuta hapa nimepumzika.
Ah, sawa.
Wewe Bikizee, unafanya nini hapo?
Nilikuwa na tafakari tu.
Sawa. Ukimaliza kutafakari, nilikuwa naomba uende dukani ukanichukulie vinywaji viwili vitatu, maana hapa nasikia kiu sana. Kiukweli nimeshindwa kukaza rafiki yangu. Na wewe uchukue chochote kile utachokitaka.
Vinywaji? Pombe?
Ndiyo.
Jana ulilewa sana. Nadhani ni vyema ungepumzisha mwili wako leo.
Wandela, hata mimi sijalewa. Waliolewa ni rafiki zangu. Si unajua tena pombe za bure. Walizifakamia we. Mimi niko sawa. Ni vile tu nimemiss kunywa. Pesa utachukua hapa kwenye drawer. Na wala dukani sio mbali. Unapita mtaa wa kwanza, wa pili. Duka utaliona.
Sawa.
Asante rafiki yangu.
Kipala, tafadhali usiondoke.
Umejuaje jina langu?
Naamini wewe una majibu ya maswali yangu mengi zaidi kuliko mkio.
Unataka kuniambia tulichokuwa tunazungumza ndani umekisikia?
Bado hujanijibu swali langu. Umejuaje jina langu?
Poleni kama nitakuwa nawachanganya, lakini jina lako nimeambiwa nilipokuwa naulizia na kijiji. Na pia nimesikia kile mlichokuwa mnakiongea ndani, kwa sababu masikio yangu yanasikia vizuri sana, na mlikuwa mnaongea kwa sauti ya juu kidogo. Lakini watoe hofu, sina nia mbaya yoyote. Kipara, naomba unipeleke alipozikwa Wanda.
Mimi?
Naam, naongea na wewe.
Ah.
Asikufa mama huyo, ayawe asikufa baba huyo, MKE ASIEKUFA mama huyo.
Wewe vipi? Unasimamaje nyuma ya mtu bila kusema kitu chochote?
Pole. Lakini kuwachungulia watu ni jambo la kushangaza zaidi kuliko mtu kusimama nyuma ya mtu ambaye ameziba njia.
Wewe unataka kupita pita, mimi niko naendelea na mishemishe zangu.
Siku zinahesabika.
Umesemaje?
Hata nikirudia hautonielewa kwa sababu wewe ni kiziwi wa roho.
Asharara. Ah, kweli maisha magumu. Yaani wadada wazuri kama hawa naona wanakuwa machizi. Shake before use. Ah, ah. Mbona kama naelekea kwa Mwasi?
Ni masikio yangu atakuwa amesikia vibaya au ni kweli nasikia sauti ya nyoka?
Habari yako?
Salama.
Mwenye nyumba hayupo.
Anarudi saa ngapi?
Tamaa ya pesa humuingiza mtu kwenye hatari ambayo ilikuwa haimuhusu. Nenda kamwambia alokutuma kwamba mwenye nyumba hayupo na harudi leo wala kesho.
Ah. Huyu fala tena anarudi. Yule dada ni nani? Mbona sijai kumuona?
Mwenye nyumba hayupo.
Ndio alivyokuambia yule mdada.
Ndio.
Sawa.
Ni nani alikuwa anagonga mlango?
Simjui hata. Ile inaonekana kama ametumwa na mtu ambaye alikuwa yupo mbali kidogo akichungulia.
Bila shaka atakuwa ni Sengo. Asante sana rafiki yangu kwa kunisaidia.
Karibu. Lakini kama una kitu cha mtu, ni vyema ukamrudishia ili uishi kwa amani.
Wandela, mimi sijadhulumu kitu chochote kile cha Sengo. Mimi na Sengo kuna kazi tulifanya na tukagawana pesa kama tulivyokubaliana. Nashangaa kwa nini ananifuatafuata.
Hiyo kazi ya kudhulumu mali ya mtu.
Wandela, haujui huu mji vizuri. Huu mji kitu chochote kinaweza kikabadilika kuwa mali ya mtu kwa muda wowote ule. Ni wewe tu kutumia akili. Usiwe na wasiwasi. Kama ningekuwa nadaiwa na mtu yoyote kwa haki, basi wangekuja mapolisi kunifuatilia na sio mtu binafsi.
Vinywaji vyako.
Asante. Na wewe umechukua kinywaji gani?
Kwa bahati mbaya, mimi situmii vilevi.
Unaishije sasa?
Kwani vilevi ni mafuta ambayo yanaweza kuendesha mwili mpaka mtu ashindwe kutumia.
Wandela rafiki yangu, una mambo ya kizee sana wewe. Hapa sasa ndio maana napata majibu. Ulisema una miaka 200, lakini mimi ninavyohisi una miaka zaidi ya 500. Mambo yako ya kizee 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 kizee. Ha? Mabinti wa kidigitali lazima unywe, unachangamka na akili ndio inafanya kazi. Bakia hivyo hivyo.
Ilele ile nyangologoso.
Hapa ndipo alipozikwa Wanda. Japo
Japo maiti yake haipo tena ardhini, si ndio?
Asiyekufa mama huyo, ayawe asiyekufa baba huyo, MKE ASIEKUFA mama huyo, aza asiyekufa baba huyo, mke yerere ye.
Usihofu, nalijua hilo.
Samahani dada, kuna kitu nilikuwa nataka kujua kama utojali.
Nami naomba unisamehe. Nitakujibu swali lako baadaye. Kwa sasa nina jambo la kufanya.
Sawa, hakuna shida.
Na pia naomba unipishe kidogo. Uende mbali na hapa.
Sawa.
Wanda, sio jambo la hekima kuchungulia vitu ambavyo hutakiwi kuviona.
Nachanganyikiwa kila siku zinavyozidi kwenda toka uondoke. Natamani ingekuwa ndoto hii, lakini najua ndio uhalisia, ila sijui ni kitu gani kinaendelea katika uhalisia huu. Vipi? Mbona kama sio kwema huko kutoka hapa?
Ni kweli sio kwema, lakini nimejua wapi Mwasi alipo.
Sengo, sasa kama umejua anapopatikana, umeshindwa vipi kumkamata? Nipeleke mimi nijue nini cha kufanya.
Tatizo sio kumkamata, tatizo ni kumfikia. Ukienda wewe au nikienda mimi, atajifanya hayupo. Ila na uhakika 100% Mwasi yupo nyumbani kwake.
Sengo, sasa zile milioni 2 uliomba za nini kama umeshindwa kulifanya hilo?
Acha kunilaumu Kakoso. Wewe huu mji hujui vizuri unajua.
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini? Labda unafanya haya yote kwa sababu mimi ni mgeni hapa, sio?
Hapana, wewe ni ndugu yangu. Yaani siwezi kukufanyia uoni kwa namna yoyote ile. Hiyo shilingi milioni 2 imetumika kujua wapi Mwasi alipo. Na ndio maana umeona nimekuja hapa na taarifa yenye uhakika.
Sawa, naomba twende tukajiandae, alafu kisha nipeleke kwa Mwasi anakopatikana. Mimi nitajua nafanya nini.
Sawa. Lakini hatutakiwi kukurupuka kwa sababu haiko rahisi kama unavyofikiria mzee. Hii ngoma ni ngumu.
Sengo, lakini si ulisema tukiwa na pesa itakuwa rahisi kumpata? Sasa inakuwaje pesa imetoka afu unasema sio rahisi?
Kwani kosa langu nini? Kumsaidia Kakoso au kula hela yake? Mimi nateseka huku, mwenzangu yupo zake mjini tu anakula bata.
Bwana. Hey. Maisha yameanza kunibadilikia mie Pude jamani. Pude we, Pude, Pude. Jamani Pude milionea jamani mnipepe. Nani?
Mimi hapa.
Ingia.
Sasa unaniambiaje niingie hali ya kuwa mlango umefungwa kwa ndani?
Umefuata nini tena na wewe?
Kwani siku hizi siruhusiwi kabisa kuja kumsalimia dadangu eh?
Umekuja kunisalimia au umekuja kunifuatilia tena upeleke umbea nyumbani?
Kwani umbea ni mbaya?
Ni mbaya ndiyo, hasa kwa mtoto wa kiume kama wewe.
Umbea sio mbaya dada Pude. Ningekuwa napeleka uongo nyumbani ingekuwa ni kweli, ila napeleka taarifa za kweli ambazo naziwaisha tu kuzifikisha, yani kama cha asubuhi vile.
Wewe una akili zako timamu kweli?
Na ndo maana nadunda mpaka leo nipo hai mpaka 27 30 huko. Vipi? Umepika kweli? Maana nasikia njaa balaa, tumbo lote linakwangua na siku ya pili sijala sasa.
Ondoka urudi baadaye, utakuta chakula.
Mbona unawahi kunifukuza? Kuna shemeji mpya nini ndani?
Umeanza mambo ya kimbea sasa. Hata kama yupo, inakuhusu nini?
Kama yupo, mimi ni muhimu kujua ili nipeleke taarifa zako nyumbani Kiomboi, yani free delivery, nipeleke home. Jamani Dapude, kumbe una 10,000 hapo. Nigee basi hata 5,000 hiyo. Mimi nitajua nitaenda kula wapi.
Wewe acha ujinga.
Dada Pude, dada Pude. Kumbe siku hizi dadangu wewe ni bosi. Naona ziko nyingi huku.
Hizo pesa ni za watu, sio za kwangu.
Usiwe hivyo bwana. Wewe nani akupe mtu hela zake umshikie wewe? Huyo mama yako wenyewe tu mzazi hawezi kukopa hata shilingi 10,000 umshikie, anakujua dada Pude, wewe tapeli.
Hivi kicheko, mbona mgumu wa kuelewa sana wewe? Eh? Mdogo wangu utakuwa lini wewe? Huo umbea wako huo ungekuwa unafanya kutafuta pesa. Sio kuchunguza chunguza tu, kuchunguza chunguza tu. Nimeshakwambia hizo pesa ni za watu, sio za kwangu.
Simu yako inaita.
Nipe. Vipi?
Huyu ni nani?
Kipara. Subiri nitakupigia. Vipi, kulikoni?
Huyu mwanamke wa kwenye wallpaper ni nani yako?
Huyu ndio marehemu shemeji yako Wanda.
Wewe vipi? Unasimamaje nyuma ya mtu bila kusema kitu chochote?
Pole. Lakini kuwachungulia watu ni jambo la kushangaza zaidi kuliko mtu kusimama nyuma ya mtu ambaye ameziba njia.
Toba.
Vipi? Mbona hivyo?
Huyo ndo Wanda?
Kulikoni?
Haiwezekani.
Haiwezekani? Kivipi yani?
Kuna mdada nimekutana naye. Kafanana naye hivyo hivyo nyumbani kwa Mwasi.
Sengo, acha masiala basi.
Kweli Kakoso, labda watakuwa wamefanana tu, lakini sura yake ipo hivyo hivyo kama ya huyo.
Siku iliyofukua kaburi na ndio siku Wanda alifufuka.
Sengo, twende kwa huyo Mwasi sasa hivi nikamuone kama kweli huyo ni Wanda.
Au maneno ya mganga atakuwa ni kweli kwamba Wanda kweli hajafa.
Naomba twende kwanza nikamuone huyo mtu uliomuona.
Pole kwa kukusubirisha.
Nahisi umeshamaliza jambo lako sasa.
Ni kweli nimemaliza. Lakini baada ya hapa nataka unipeleke alipokuwa akiishi Wanda na Kakoso. Na kisha unipeleke alipokuwa anaishi Wanda kabla.
Melissa, utanisamehe kwa sababu naanza kuona kama ustaarabu unanishinda. Kwanza haya mambo haya mimi hayanihusu kabisa. Na mpaka sasa unavyoona nimeshapata matatizo kwa wanakijiji mpaka kwa mke wangu. Yaani mimi nikwambie tu, tafadhali sana sana Melissa, niambie kila kitu kinachoendelea, la sivyo mimi narudi nyumbani.
Ukweli ni kwamba napajua alipokuwa akiishi Wanda na Kakoso, na pia napajua nyumbani kwa kina Wanda.
Sasa kama unapajua, kwa nini usiende mwenyewe mpaka mimi nikupeleke? Kwa nini yani? Kwa nini tuongozane mimi na wewe twende huko? Wewe si unapajua? Nenda.
Wewe si mjinga. Naamini hadi sasa umeshagundua kuna kitu kinaendelea ambacho si cha kawaida. Shika hii, tuelekee nyumbani kwa Kakoso. Na baadaye twende kwa yule mama aliyenunua nyumba ya Wanda.
Mimi kama nilivyokuelekeza, siendelei na chochote na safari hii mpaka nijue kila kitu kinachoendelea.
Nafanya haya kwa faida yako pia. Ndoto uliyoota mchana sio ndoto tu, ni ukweli utakao kutokea hivi karibuni, kama hautofuatana na mimi kwenye safari hizi mbili zilizobakia.
Wewe umejuaje hilo swala ndoto? Na sijamwambia mtu yoyote yule. Mbona unanishangaza sana wewe?
Kipara, nimekwambia wewe sio mjinga. Na hichi kinachoendelea sio cha kawaida. Nikikuelezea kila kitu nitakuongezea matatizo. Lakini ukinifuata bila maswali mengi, hutopata tena tabu kama hizi kuanzia leo. Labda tu wewe mwenyewe uvunje masharti huko mbeleni.
Kwani wewe ni nani haswa Melissa?
Kama nilivyokuambia, mimi ni ndugu yake na Wanda. Sijakudanganya kwenye hilo. Lakini Wanda sio mtu wa kawaida kama mlivyokuwa mkifikiria. Rafiki yako amefanya kosa ambalo limewatia hatarini watu wengi sana, ukiwemo na wewe. Ninachojaribu ni kuwahi kukizuia Kinachokuja kutokea ambacho umekiota kwenye ndoto.
Ilele ile nyangologoso. Ilele ile nyangologoso.
Nifuate kama unataka kuishi.
Ay mama mama. Ay mama mama. Uza uza uza. Ilele ile ile nyangologoso. Ilele ile nyangologoso. Ilele ile ile nyangologoso. Ilele ile nyangologoso. Ilele ile ile nyangologoso. Ilele ile nyangologoso. Ilele ile nyangologoso. Ilele ile nyangologoso.
Samahani kama nitakuwa naingilia maisha yako, ila kwa sasa inaonekana una hela. Lakini kwa nini usizitumie hizo pesa kufanya kitu ambacho kinaweza kukulipa, bali unazitumia hizo pesa kunywa tu na kustareheka na marafiki?
Hakika wewe ni rafiki mzuri. Marafiki wote niliokuwa nao hawajawahi kunishauri jambo kama hilo, bali wanawaza tu starehe, bata, mnywe mlewe, lakini hawajawahi kunishauri kitu kama hicho.
Usifate kile marafiki wanachotaka. Marafiki wamekuwa chanzo cha wengi kufeli. Nadhani na wewe unalijua hilo.
Ni kweli. Kwa hiyo unashauri nini cha kufanya?
Siwezi kukushauri sana kwa sababu sijui kiasi ulicho nacho. Lakini kama hauna mpango mwingine wa hizo pesa zaidi ya kuzitumia, ni bora uzirudishe kwa mwenyewe. Huenda yeye alikuwa na mipango mingi ambayo ingeweza kuwanufaisha hata watu wengine.
Wandera, kiukweli siwezi kuzirudisha hizo pesa. Hata mimi pia nina mipango mikubwa na nina malengo pia. Haina maana kwamba nitazitumia hadi ziishe.
Basi fanya kitu. Usichezee pesa ambazo hujui zimetoka wapi.
Basi baadaye tutaongea kwa kina. Kisha nitakueleza kila kitu ili tushauriane.
Sawa.
Wandera, nafikiri Mungu ana makusudio yake ya mimi kukutana na wewe. Hakika wewe ni rafiki mwema sana kwangu.
Chukua. Ila nisikilize vizuri. Usije ukaenda nyumbani ukaanza kuambia ndugu mimi nina hela. Sina hela. Hizo ni pesa za mchezo tu na mimi ndio kijumbe. Kwa hiyo sio za kwangu.
Ah, sawa, nimekuelewa. Sitamwambia mtu, nitafunga bakuli langu.
Haya, wasalimie.
Mbona unanifukuza mapema hivi eh?
We shida yako ni nini sasa? Ulisema una njaa. Shilingi 10,000 haikutoshi kula? Au kuna nini kingine unakihitaji?
Acha roho mbaya bwana. Mimi hapa nimekuja kumsalimia dada yangu ambaye ndio wewe. Sijaja hapa kufukuzwa kama mwizi. Imeniuma, imenitachi, umenikwaza, nimeumia.
Sawa kama umekuja kunisalimia. Naomba nirudishie hiyo pesa.
Tukae tuzungumze vizuri tu. Na kama unataka kuondoka nayo, sepa sasa hivi.
Sawa bwana, ila freshi. Ila kumbuka na mimi siku nikija kuwa tajiri, usishangae nikija kukutesa kama unavyonitesa wewe. Ili limeniumiza, umenikwaza kwenye my heart.
Nimeshakwambia hizi pesa sio za kwangu. Wewe uelewi Kiswahili?
Haya, sawa, sawa, nimekuelewa, naondoka. Umeniumiza, imenikwaza kwenye my heart. Ila we dada una roho mbaya sana. Yaani laiti kama nisingeziona hela huko chini, sijui kama hii 10,000 ningepata. Alafu una mwili wa mamako, sura babako. Mimi nina wasiwasi na wewe, sio dadangu. Tukapime DNA. Nije kuchukua nini?
Yaani huyu bora hata angeumbwa wa kike tu. Hamna kila kitu hapa.
Kaka. Kumbe ulikuwa hai.
Unamjua huyo?
Hapana.
Wewe unijui ila mimi nakujua. Nilikukuta kule kwenye mauchafu umelala. Nikatoa taarifa ukapelekwa hospitali.
Oh, asante sana. Nilipata taarifa zako nilipozinduka, lakini sikubahatika kuonana na wewe. Shukrani sana.
Wala usijali. Ila sasa kaka mkubwa, punguza pombe. Siku nyingine wanaweza kukokota watu wasio wema kama mimi. Mimi mwema.
Sikuwa nimeelewa pombe. Ilikuwa ni madawa.
Sasa kaka mkubwa, yani bora pombe kuliko hayo madawa ya kulevya, ni mabaya sana.
Kakoso, tuna jambo muhimu ujue tunafuatilia.
Najua hichi sio kiasi kikubwa sana, lakini kitakusaidia.
Usijali kaka. Na asante sana. Na siku nyingine nikikukuta umelala, nitakubeba mimi mwenyewe, wala usijali.
Shukrani.
Sawa. Kubabake. Leo siku yangu. Hapa hela kwa dada Pude Chalombaya, kule hela.
Wandera, hebu nenda kamwangalie nani. Ukikuta ni yule kijana, mwambie sipo. Tafadhali nisaidie.
Sawa.
Habari yako kwa mara nyingine.
Safi. Nikusaidie nini kwa mara nyingine tena?
Mi shida yangu ni ile ile. Nilikuwa na shida na Mwasi.
Mwasi hayupo na atarudi usiku sana.
Sawa. Ila samahani. Nilikuwa nataka nikuulize kitu.
Uliza.
Asiyekufa mama huyo, ayawe asiyekufa baba huyo.
Wanda. No. Hapana.
Wewe ndo Wanda?
Amekutuma Kakoso?
Asekufa baba huyo.
Umemjuaje Kakoso?
Kwa sababu alikuwa mume wangu mtarajiwa.
Kwa hiyo wewe ndo Wanda. Ndo Wanda kweli yani wewe hapo ndo Wanda.
Nadhani jibu unalo.
Wanda. Wanda mama huyo.
Wandera, bila shaka alikuwa ni Sengo.
Ndiyo, ni yeye.
Ananikera sana huyo. Hivi kwa nini hataki kuniacha na maisha yangu? Pesa anazozihangaikia sio za kwake.
Je, akija kuifuatilia mwenye pesa utamrudishia?
Kiukweli siwezi. Siwezi kumrudishia mtu yoyote hizi pesa. Hizi pesa ndo tiketi ya mimi kukuaga umaskini.
Kuwa makini. Inaweza ikawa tiketi yako ya kukupeleka sehemu mbaya zaidi ya umaskini.
Wandera rafiki yangu, hakuna kitu kibaya kama umaskini kwenye hii dunia. Umaskini ni mbaya sana.
Kauli yako inaonyesha kwamba wewe bado mdogo. Vipo vitu vingi vibaya zaidi ya umaskini.
Wandera, mimi ni dada yako. Wewe kama una miaka zaidi ya 200, basi mimi ninayo zaidi yako. Hivyo ninajua vitu vingi sana kukuzidi.
Ingekuwa hivyo, basi ungejua madhara ya mali ambazo sio zako.
Nashukuru sana. Una ushauri mzuri sana kwenye maisha yangu. Lakini sitoweza kukusikiliza kwenye ushauri wa pesa kwa sababu najua nini ninachokifanya. Kiukweli rafiki yangu, kwenye pesa siwezi kukusikiliza. Utanisamehe kwenye hilo.
Sawa kama ni hivyo.
We tena. Unajua ni rafiki yangu? Mimi nataka nifanye biashara haraka. Na pesa sio za kutafuta. Niko nazo mfuko wa shati kabisa. Kuna nini tena na wewe? Mbona unafanya mambo ya kitoto hivyo?
Unajua dada Pude, kuna mtu nilimsaidia. Sasa leo nimekutana naye njiani akanikabidhi shilingi 20,000. Sasa baada ya muda kupita nashangaa yeye na rafiki yake wananikimbiza.
Acha ujinga wewe. Yaani unakimbizwa na mtu, unakimbilia nyumbani kwangu. Kwa nini usiende kwako?
Kumbe dada Pude wewe una roho mbaya. Sasa naendaje nyumbani kwangu aliyakuwa nyumbani mbali? Naendaje? Wewe una roho mbaya za makusudi makusudi wewe.
Ungeenda hivyo hivyo. Mimi sitaki kesi hapa.
Aha. Umeanza kuwa na roho mbaya dada Pude. Yaani badala ya kufikiria kunisaidia, we mawazo yako muda wote yanawaza kunifukuza mimi. Alafu labda tu nikwambie, mimi sina shida na hizo pesa zako. Sina shida ya visenti vidogo vidogo, hizo mimi sio shida zangu. Umenielewa sijui? Umenielewa? Upo? Usichambe umbea.
Hata mimi pia sina shida kabisa na matatizo yako. Yapeleke huko ulikoyatoa, na utapeli wako na ujizi wako na umbea mbea wako. Utakufa mbwa wewe.
Na ndio maana mimi nasema wewe sio ndugu yangu, inabidi tukapime DNA. Mwili wa mamako, sura ya babako. Una roho mbaya, tapeli, mwizi, hapupupupu.
Halo rafiki yangu. Tunafanyaje sasa?
Odi. Wenyewe.
Ni wewe tena? Umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Si nilishakwambia usikanyage hapa nyumbani kwangu? Au wao umekuwa kiziwi?
Mama, ni vizuri zaidi hata tungeanza na salamu kwanza. Habari yako?
Mimi sina haja ya salamu yako. Naomba utoke hapa nyumbani kwangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Samahani kwa kukuvamia. Lakini mimi nilihitaji tuje hapa. Na wala sio Kipara.
Na wewe ni nani? Na unataka nini hapa?
Ninachotaka ni kitu kidogo tu. Naomba niingie chumbani kwako kwa dakika chache, nikiwa peke yangu. Na wewe nisubiri nje. Kuanzia hapo hutaona tena nikikusumbua.
Hebu ondokeni nyumbani kwangu kabla sijaitia mwizi.
Oho, umeona sasa mama eh? Mimi sitaki kuitiwa mwizi. Naomba tuondoke sasa hivi hapa.
Asiyekufa mama huyo, ayawe asiyekufa baba huyo, MKE ASIYEKUFA mama huyo.
Tafadhali naomba niingie chumbani kwako mara moja.
Sawa, karibu. Pita ndani.
Kipara, nipe mzigo niliokupa.
Ilele ile ile nyangologoso. Ilele ile nyangologoso. Ilele ile nyangologoso. Ilele ile nyangologoso.